Nitakapokuwa kiuchumi niko sawasawa, ina maana hata afya yangu ya akili iko sawasawa, uwezo wa kuongoza ninao na uwezo wa kufanya maamuzi ninao. Lakini unavyokuwa mdhaifu kiuchumi, hata nyumbani kwa mme wako anakuona kama ni karatu, anakuona ni kamzigo fulani. Lakini kama nina uwezo kiuchumi, hata mawazo yangu yanakubalika hata kwa mme, yanakubalika kwenye jamii. Kwa hiyo hatimaye itakuwa tunapata nafasi za uongozi, lakini tuanzie kiuchumi, tusije tukaanzia 50 kwa 50 alafu sina kitu. Niwezeshe kiuchumi, nitakavyokuwa powerful kiuchumi, ina maana kwamba kwenye uongozi nitaweza, kwenye fursa nitaweza, kwenye kuongoza taifa nitaweza. Kwa hiyo niwezeshe kiuchumi ndio epitome au ndio kiini cha kumwezesha mwanamke kuwa sawa katika jamii. Na kama alivyosema mwenzangu hapa, mwanamke ndio nguzo ya jamii.